Tutaonana baadaye Dar es Salaam. Nenda ukapumzike, mwendo umeumaliza. Nenda Grace, ulikuja siku tarehe mwezi wa 7 mwaka 2008 na leo unaondoka. Nenda Grace, watakulilia familia yako, watakulilia yako, mwandishi Rashidi Abdalla atakulilia maandishi yako, mabosi zako, Azizi, familia ya waigizaji itakulilia. Na tukiwa tayari, mchungaji, tunaenda tuendelee na ibada
Sehemu ya rafiki
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safari, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe,
Naomba mtoe njia hapa apite.
pamoja na wewe, pamoja na wewe, ili nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Kwa kuwa imempendeza Mungu kumchukua ndugu yetu Grace Mapunda kutoka dunia hii, basi uweka mwili wake ardhini kungojea siku ya ufufuo, ambapo wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, watatoka na kusimama mbele yake na kupokea thawabu kwa matendo ambayo.
na familia chache.
Wakagusa tu pale alafu tukamaliza.
Bila kunyanyuka, wanachukua tu udongo mfupi, na kwa sababu tuko wengi, kwa hiyo hatutafanya hivyo wote, badala yake ni wachache katika sisi watatuwakilisha. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na zoezi lingine, na sisi wengi tutahusika kwenye uwekaji wa mashada tutakapomaliza ratiba hii, na mchungaji atakapomaliza, mwakilishi wa BASATA
Kuna wetu wengine bado tayari?
Azizi kidogo tu. Sasa mchungaji, tuanze
Basi wakati ni waombe sasa mafundi Wale waje tupangie mbao zetu. Mafundi, tunaomba kidogo nafasi,
Sasa tunaomba mafundi tunaomba tusogee sasa.
tunaomba kidogo nafasi.
Wao wanajua mafundi ambao mnahusika na idara hii. Mafundi tunaomba msogee hapa. Zoezi la kwanza lilikuwa ni zoezi la kutumbukiza mwili wa mpendwa ambao tayari lishafanyika. Zoezi la pili sasa wanakuja hapa mafundi kwa ajili ya kufanya taratibu zao. Alafu zoezi la tatu tutamsikiliza pia mchungaji, kama nitaendelea na mashada ataniruhusu. Wanahusika na mashada tumesema aonane na mtu mmoja anaitwa Kidete, ndio amepewa zoezi la kuratibu mashada yote. Kwa hiyo kama una mashada tunataka kukuona, njoo hapo, nyoshe mkono wajue kama ni wewe, waorodheshe mashada yao.
Tafadhali naomba huyu binti aweze kusogea kidogo apate nafasi sehemu ili kumsaidia mafundi hapo tafadhali.
Sawa. Magoshi, naomba mtoto wa marehemu Agnes akae hapo, akae na Boss Azizi pamoja na Rashidi Abdalla. Tunakaa hapo hapo. Iko hapo. Itatusaidia sana. Akalie kwa hapo. Ehe. Azizi unaweza tu kukaa, haina shida. Kinachofuata sasa ni mpango kwanza.
Tuendelee kuimba tena wakati mafundi anaendelea, tusikae kimya.
Sawa.
Kazi yangu ikiisha nami
Na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
nitamjua, nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo ilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Basi kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, ili tupate uhuru mzuri wa mafundi kuweka zege, ni vizuri sisi tukaweka kwanza mataji. Kwa nimkaribishe sasa mtu wa mataji aweze kuendelea.
Asante Kidete popote ulipo. Kidete popote ulipo, tunakuomba uniletee hiyo ratiba ya mashada tuweze kuratibu hili zoezi vizuri ili tuwapishe mafundi sasa yao. Kidete popote ulipo, niletee hiyo lineup ya mashada yote. Sawa, tenzi.
Waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
Langoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele hakini, nataka.